Thank you, everyone. For me, it's a pleasure to be here in my first press conference in Tanzania, in Mwanza, wonderful place. And we are expecting for tomorrow a really tough match. These guys are playing good football. They know how to play. They show us when they play against Yanga that they are such a good team. They were unlucky because of the red card. Otherwise, probably they would have competed till the end. So we are warned about that, and we are working really good the last few days with the national team players. So I think we are ready for tomorrow. I think we know that it's a very important team for game, sorry, for all of us, and we are ready to give them a good fight and to try to get the 3 points. We don't want to give them advantage.
Thank you. Okay.
Hi, Coach. Are you satisfied with the preparation you have done since you have taken Simba as head coach? And have you done any investigation about the position you're going to face tomorrow?
Yeah, about the things that were here before I arrived, I cannot talk. I think all coaches, all players, all staff members, when they are working for a team, they want to do their best. Sometimes you are getting the results you are expecting, sometimes you are not getting them. What I can tell you is that I'm happy about the performance of these guys from the first day. They welcoming me, they were open, they were listening, they were working really hard and giving us their best. Of course, we are still in a process. Of course, I would have liked to have more days for preparation before the game and with all the players, also with national team players. In fact, still some players didn't arrive to Tanzania after the national team games. But anyway, I said yesterday, for me there are no excuses. I have a great team. I'm coming to the biggest team here and one of the biggest in Africa. We have a very good squad with a lot of players. So any option we are going to play tomorrow, it's going to be good enough. And about the opposition, of course, as soon as I arrived here, even before I came, I watched their games. I know about them. And that's why from the very beginning I said that they are a good team, that they know how to play football, and it's amazing for me because sometimes you are seeing them playing very good football and the surfaces of the fields are not very good, but they have this capacity, so that means that they have quality players, that they understand the game. And of course they are playing Simba tomorrow. They have big motivation. They will try to do their best. They will try to play a good game, so we have to do also our best. We have to play 200% if we want to win the game, and this is the only objective we have for tomorrow.
Karibu, karibu. Yes, karibu.
Coach, first welcome.
Thank you.
And it's like you're going to face your own rival because the opponents you're going to face tomorrow, we normally call them Barcelona ya Bongo. How does it make sense to you? How does it feel?
Then I will be even happier when we beat them, because you know I'm Real Madrid supporter, so nah, just joking. I told you, they play good football, and for me it has nothing to do with teams or the way you call the teams. It's about winning games, and I don't care about the opponents. Of course, we will respect all of them. But for me, the important thing is my team. We are Simba. I don't know if you call us Real Madrid or Barcelona or whatever, but I want Simba win every win and be the ones who take the initiative in all the games.
Okay. La mwisho. Mwisho. La mwisho. Karibu.
Yes, Pablo, for the fans, can you tell us the similarities and differences that you have observed since you have arrived here in Tanzania, especially when you visited the airport, Julius Kambarage Nyerere Airport for the first time? Can you tell us, compared to Europe where you were there?
I think all around the world nowadays, football is such a big issue, and fans are related to the clubs, for coaches, for players. We are recognized everywhere. And I think you have the same passion. But what I
Tumeweza kufika salama hapa Mwanza katika mchezo wetu huu ambao tutakwenda kucheza kesho.
Tuna kila sababu za kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kufika salama. Sisi kama wachezaji tumeweza kujipanga vizuri kwa ajili ya kupata matokeo katika mchezo wetu wa kesho, kwa sababu tukiangalia gap letu kidogo limesogea na mpinzani wetu ambaye yuko juu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kujitahidi kwa sababu tumeweza kujipanga vizuri kwa ajili ya kupata ushindi katika siku ya kesho. Wapinzani wetu sisi tunawaheshimu kama wachezaji wenzetu ambao wako juu pia. Kwa hiyo tunawaheshimu kwa uwezo wao, ni wachezaji wazuri. Lakini sisi kama Simba tumejipanga ili tuweze kupata ushindi katika siku ya kesho ili tuweze kupunguza gap iliyokupo juu na ambaye yuko juu kwa sasa.
Mmejiandaaje na hali ikoje kiundani? Kwa maana kuna kocha mpya tena lazima kuna mabadiliko makubwa ya vikosi.
Yeah, kocha ni mpya kama unavyoona. Sisi kama wachezaji kila mtu anajaribu kupambana mazoezini, kujitahidi ili aweze kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mabadiliko mtayaona siku hadi siku inavyozidi kuenda, kwa sababu mwalimu ni mpya, anazidi kuangalia yupi ni yupi na nani ni nani. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hata matokeo yote yatazidi kuimarika na tutazidi kwenda mbali zaidi.
Okay, karibu.
Guardian Michael, ikiwa mwalimu mpya amewasili kwenye kikosi cha Simba, kwa kile anachowawasilishia unakizungumziaje kwa niaba ya wenzako kuelekea mchezo wa kesho?
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, mwalimu wetu ambaye yupo kwa sasa ni mwalimu mzuri. Hata siku ya kwanza tu alivyokuja, the way jinsi alivyokuwa na train na sisi mpaka dakika hii tunamwamini kwa asilimia kubwa. Mimi naamini kabisa atatuvusha hii sehemu tuliyokuwepo, atatuvusha na atatupeleka mbali zaidi.
Mazuri kama msimu uliopita, mnaenda kukutana na Ruvu tena uwanja wa CCM Kirumba. Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba walioko Mwanza na kanda ya Ziwa kwa
Mashabiki wetu sisi kwanza waendelee kujiamini kwa sababu sisi ni timu kubwa, wanaijua sisi timu yetu jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi naamini kwa kipindi ambacho cha siku kadhaa kimeweza kupita, mimi naamini kabisa kwa mashabiki wa kweli hawezi kuvunjika moyo kwa matokeo ambayo tumeyapata kwa siku mbili zilizopita. Mimi naamini kabisa mwalimu amekuja, tuna benchi la ufundi zuri kabisa. Kwa hiyo naamini kuna kitu ambacho kitatokea mbele ambacho kila mtu ambaye hataweza kuamini.
Swali la mwisho. Okay, asante. Njoo huku Daniel.
Kwa kutujalia kufika salama. Tunashukuru Mungu tumefika Mwanza na sisi salama, tumejiandaa. Tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho na timu ya Simba. Tumejiandaa vizuri na wachezaji wetu wote tuliofika 22 wako salama kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Karibuni kwa maswali matatu. Karibu.
Sawa.
Mwalimu, kesho mnakwenda kukutana na Simba ambayo ipo chini ya mwalimu mpya.
Ndio.
Bila shaka moja ya mbinu ambazo huwa nyinyi kama benchi la ufundi na walimu mnaitumia ni kuangalia video zilizopita ambapo mwalimu anatumia timu yake.
Ndio.
Mwalimu ni mpya na hajaweza, ndio mchezo wake wa kwanza. Inawapa ugumu kiasi gani kwenda katika mchezo wa kesho?
Sisi tunajiandaa kama sisi timu yetu ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo na sisi tuna game plan yetu. Kwa hiyo sisi hatujakaa kumwangalia Simba yeye mchezo wake anacheza vipi nini. Na sisi tumejiandaa kama timu. Kwa hiyo tutakutana uwanjani pale. Kwa hiyo aliyekuwa na game plan mzuri atakayepata matokeo chanya. Na sisi tuna imani kwa game plan yetu tutapata matokeo chanya kwa mchezo wa kesho.
Swali lingine, karibu.
Shooting wamekuwa wakiongea hivyo kwamba wanafanya vizuri kila mechi, yeah, lakini matokeo yanakuwa tofauti. Huwa mnakuwa
Ukisema kwamba tunasema tunafanya hivyo, lakini kuna matokeo kama mchezo ulivyo, kuna matokeo aina tatu. Kuna mechi tunashinda, kuna mechi tunafungwa, kama mpira ulivyo. Inawezekana game plan yetu na wengine wamestukia, basi na kuna wakati mwingine kwa mchezo na kunakuja na bahati vile vile. Unaweza ukacheza vizuri sana lakini sio na bahati siku ya kupata ushindi. Ndio.
Swali la mwisho. Karibu. Karibu.
Naam.
Msemaji wenu Bwana Saudia amekuwa na tambo nyingi na maneno mengi nje ya uwanja. Pengine maneno yake na tambo zake haziwasukumi kutaka kuwa bora zaidi na kuwatoa kwenye game plan ambazo huwa mnakuwa nazo.
Hapana, haitusumbui. Yeye msemaji anasema kwa kujiamini timu yake. Kwa hiyo na sisi haitusumbui. Mtu yote anavyosema kwa kujiamini kwamba unaamini kile unachokifanya.
Na kweli na sisi timu yetu ni bora, ndio maana nazungumzia hivyo. Na vile vile tuna mchezo mzuri tu. Kesho waje tu mashabiki uwanja wa CCM Kirumba, watapata burudani, hawatojutia kuingia kwa siku ya kesho.
Asante. Nafasi ya upendeleo.
Coach, kuna mchezaji ambaye mtamkosa baada ya kupata kadi nyekundu mchezo dhidi ya Yanga na pia kocha mkuu Boniface Mkwasa. Labda kukosekana kwao kunaweza kuathiri vipi kikosi chenu siku ya kesho?
Ni kweli kwamba kuna mchezaji alipata kadi nyekundu, lakini pengo lake tushaliziba. Wapo wachezaji wengi tunaliziba, tunaendelea na head coach. Kwa hiyo atakosa mechi tatu, lakini kashafanya, kuna programu kashaiacha, maana itaendelea. Kwa hiyo pengo lake litazibika, tutakuwa tunawasiliana naye, lakini programu alituachia ni tosha kabisa, pengo litazibika.
Okay, asante sana. Nafasi kwa team captain. Team captain, karibu.
Asanteni sana. Awali napenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutufikisha hapa Mwanza. Sasa hivi Mwanza sisi ndio kwetu, kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kupata matokeo ambayo tunastahili kuyapata. Maandalizi yameenda vizuri. Mwalimu ametoa programu nzuri kwa ajili ya kuwakabili Simba. Tunawaheshimu Simba, timu kongwe, ina wachezaji wazuri, ina professionals wa kutosha, lakini morali ya mchezaji mmoja mmoja kwenye timu yetu, mimi nikiwa kama captain wa timu nasema kwamba iko juu, ambayo inatuthibitishia kwamba upo uwezekano mkubwa wa kupata matokeo mazuri tukiwa katika uwanja wetu wa nyumbani huu wa Mwanza. Kwa hiyo watu wapo kwa ajili ya kupambana, wachezaji wote kwa ajili ya kupata pointi tatu. Kwa hiyo tunashukuru kila mchezaji ana afya nzuri, yuko vizuri, na kesho tunakaribisha tu washabiki wetu waje kwa ajili ya kuisapoti timu yao, kwa sababu tuna uhakika wa kufanya kitu kizuri kwa ajili yao. Asanteni. Kwanza labda nikuulize kutepeta maana yake nini ulivyokusudia, alafu nikujibu.
Hamkuweza kufua dafu.
Sasa nimekuelewa. Mchezo wetu ambao ulipita na timu kubwa, kila mtu aliona performance yetu, na kama ulikuwepo uwanjani wewe mwenyewe uliona jinsi ambavyo tumecheza, na katika hatua za mwanzo tulikuwa tume maintain game, alafu tukapata sisi goli, lakini kilichotugharimu ni red card naweza kusema. Kwa hiyo mimi sioni kwamba eti ni issue ya kusema kwamba sisi eti tumepoteza kwa sababu hatuna uwezo. Mimi naamini kwamba tuna uwezo, ila tumekosa balancing kutokana na namba ambayo ilikuwepo uwanjani. Sisi tulikuwa wachache, wenzetu walikuwa wengi. Automatically ukikutana na timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kutumia idadi ya namba vizuri, unaweza ukalose, lakini performance kila mtu aliona na ameappreciate, na naamini katika mchezo wetu huo unaokuja wa hiyo hiyo timu kubwa ambayo inazungumziwa tutapata matokeo mazuri.
Asante. Kuna swali mwingine? Kama hakuna basi kuna swali lingine kwa mwingine. Haya, malizia swali la mwisho.
Naam, msemaji wenu aliuaminisha umma kwenye game ya Yanga kwamba mtaenda kutoboa tupu na ikawa hivyo. Tutarajie nini kwa Simba ambao wana clean sheet mpaka hivi sasa kwenye mechi hiyo?
Hilo tunalifahamu na tunalijua kwamba Simba ni timu ambayo nayo haijapoteza. Tukizungumzia kupoteza, kwa maana ni timu ambayo haijafungwa, lakini sisi tunaamini kile ambacho tumepewa ndio kitakachotupa matokeo. Kwa hiyo msiwe na mashaka katika hilo. Nyinyi njooni uwanjani ili muweze kuangalia timu yenu inatoa kitu gani katika mchezo huu wa kesho, na matokeo yatapatikana tu mazuri, kwa sababu maandalizi ni mazuri, wachezaji wako vizuri, tutapata matokeo mazuri. Tumuombe Mungu.